Haya, hii gari kubwa itoke. Hii gari yote, hata hiyo gari nashangaa ilikuwa inakuja kufanya nini ile gari pale. Ile gari ilirudishwa nyuma ile. Nafikiri kama ni ya watoto ikuje. Haya, hii gari kubwa itoke, ndio gari ya watoto wa Ngong wakuje tafadhali. Fungua hapa. Tafadhali nisaidie kufungua hapa. Hii gari kubwa itoke, wewe askari. Nisaidie kutoa hii gari kubwa itoke na mfungue barabara pale. Alafu gari ya watoto ikuje jameni. Wewe Faruk, songesha hii watu tafadhali. Faruk, tusaidiane kidogo, gari ya watoto ipite. Na watu wote ongetebung'weny, ongetebung'weny big jog, ongetebung'weny. Vijana wetu hapa mmetupatia heshima kubwa, maaskari wamekubali kwenda kando. Tutulie jameni, tushike Ng'eno na heshima. Sisi wote tumekuja kulia hapa, hakuna mtu amekuja mambo mengine, tumekuja kuomboleza na kulia Ng'eno. Tukae chini. Haya, mama ashuke hapo, ashuke hapo ndio apate nafasi ya kutembea. Tafadhali tukae chini tafadhali, msipite kwa hiyo magari jamani, nawaomba kwa heshima kubwa, tuketi chini pale. Vijana wa hapa tusaidiane, vijana wa hapa ongetoretie kabisa, wakae chini, ongete bung'weny, ongete bung'weny biga Emurua Dikir. Haya, hapa penye mwili ziko, tafadhali, penye mwili ziko watu watoke sasa. Wale watu wako concerned tu hapo wapaki, kila mtu atafute kiti akae chini. Please, tafadhali. Tafadhali, tafadhali. Karibuni sana familia. Karibuni sana, karibuni sana. Hii magari sasa itoke polepole na reverse, polepole mpaka sitoke nje. Twende tu polepole, mfungulie hizo magari tafadhali. Mfungulie hizo magari tafadhali, polepole. Sitoke na reverse. Yeah. Hao watu wote kama hauna kazi kwenye mwili iko jameni, tafadhali tuketi chini. Hata watu wako kwa boda wakae chini. Tafadhali sisi wote ndio tukue na nini, tukae chini. Tafadhali. Tukae chini tafadhali ndio tupate nafasi mzuri. Please. Haya. Ile watu hauna kazi hapa kwa mwili jameni. Kama hauna kazi kwenye mwili ziko, tafadhali kaa chini. Mtoke wananchi waone hiyo grapes tafadhali, hiyo masanduku hapo. Tokeni tafadhali. Tafadhali clear hapa. Tafadhali tunaomba kwa heshima. Alafu hizo magari zingine ziende nyuma pole pole, pole pole ili tupate nafasi hapa. Tafadhali. Yeah. Yeah. Alafu tafadhali. Tafadhali nataka tutulie. Watu wa media. Watu wa media tafadhali. Mwende penye yule jamaa ameinua mikono hapo, mkae hapo juu ya watu. Wale wako juu ya magari sawa, mkae. Wenye wako kwa juu ya gari ni sawa. Wenye wako chini hapo, penye huyo jamaa amesimamisha mkono hapo ndio iwe sawa na msiwe wananchi tafadhali. Tafadhali. Nataka sasa ifike mahali tutanyamaza sisi zote tuanze program yetu.
Kokonech chito agenge sikoteboten yon kilenchini ng'echerok.
Yeah. Yeah. Alafu nataka nitangaze kila familia watupatie mtu mmoja akae penye mwili ya ndugu yake ama baba yake hapo, akae pale. Kila familia watupatie mtu mmoja tafadhali. Kila familia watupatie mtu mmoja. Nataka sasa tutulie. Hero.
Anaitwa Charles Kirui. Pastor Charles Kirui.
Haya, nataka Pastor Charles Kirui. Pastor, hebu tafadhali. Tafadhali Faruk, wewe, hawa watu wote wakae. Tafadhali watu wakae hapa. Clear this place, please. Clear this place. Clear this place. Kila mtu akae chini. Kila mtu akae chini. Kila, hebu nifutie hii nini? Tafadhali kila familia mtu mmoja.
Kila familia mtu mmoja, alafu hao watu wengine mrudi nyuma. Tunataka penye mwili iko ikuwe clear, ndio wananchi wapate kupata kuangalia vizuri. Tusonge nyuma tafadhali, kila mtu tusonge nyuma, alafu watu wa media wakae tu hapo na msizuie mtu yeyote. Tunataka Pastor Kirui, tunataka sasa tuanze program yetu ya siku ya leo.
Sasa ndio upik sasa.
Asanteni sana, hebu tutulie, tutulie. Tunaenda kuchukua muda kidogo kama kanisa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kindly let us keep silent as we start our service today. So, I am Charles Kirui, and I'll take us through this program in a very short way. So, let me request our choir, wakuje Mogondo choir, wakuje fasta fasta.